Nchini Uganda juma hili kumekuwa na zogo kubwa kutoka kwa wabunge nchini humo wakigomea hatua ya kubadilisha pasi za kusafiria za huko kwao na kuchukua zile mpya za kielektroniki zilizoandikwa Afrika Mashariki, wakidai hazionyeshi utaifa wao. Bungeni kuliibuka sokomoko kubwa, huku wabunge wengi wakitaka kuendelea kutumia hati za kusafiria walizonazo kwa sasa, lakini serikali kwa kushinikiza uamuzi huo wametishia hizo zitatumika kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu ujao. Licha ya wabunge kuwa mbogo, lakini haya ni sehemu ya maamuzi ya viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wakitaka mabadiliko haya ya hati za kusafiria. Kufuatia hali hiyo, tumemwalika hapa msemaji wa idara ya uhamiaji hapa nchini, Mrakibu Ally Mtanda. Karibu sana hapa studio.
Asante sana, nashukuru.
Tumeshuhudia hilo sokomoko linalotokea huko Uganda.
Ndio.
Hapa kwetu limewahi kutokea, ni hali imekuwa kuwa vipi tangu kuanza kwa kutambulishwa kwa pasi hizi za kusafiria?
Asante. Hapa kwetu hali ni shwari, na hapa ninazo pasipoti za Tanzania, pasipoti za kielektroniki ambazo zimeanzishwa chini ya mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wa mwaka 1999. Na wazo la kuanzishwa pasipoti hizi lilikuwepo tangu mwaka 2013 ambapo wakuu wa jumuiya za nchi za Afrika Mashariki walikubaliana kwamba kuanzishwe mchakato wa kuanzishwa pasipoti hizi za kielektroniki. Kwa hiyo ilipofika mwaka tarehe 2 Machi mwaka 2016, wakuu hawa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wakiwa katika kikao chao mjini Arusha, walikubaliana kwamba ifikapo mwaka 2017 Januari, basi nchi hizi za Jumuiya za Afrika Mashariki ziweze kuanza kutoa pasipoti hizi mpya za kielektroniki. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania itakumbukwa kwamba tarehe 31 mwaka huu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuzindua rasmi utoaji wa pasipoti hizi za kielektroniki. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Niseme tu kwamba mbali ya sifa ya pasipoti hii kuwa ni pasipoti ya kisasa ambayo yenye chip ambayo inaweza kubeba taarifa zile za mwenye pasipoti hii. Niseme tu faida moja kubwa ambayo inapatikana katika pasipoti hii kwamba hii ni utambulisho wa pamoja wa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wawapo nje ya nchi. Kwa maana kwamba sasa Mtanzania anaweza kupata msaada wa kikonsula mahali popote pale alipo, ewapo hata kama hakuna ubalozi wa Kitanzania. Kwa hiyo akiwa na pasipoti hii basi anaweza kuingia katika ubalozi wowote wa nchi hizi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuweza kupata msaada pale dharura inapotokea.
Tunazo za aina zinafanana mbili, lakini ziko za aina tatu na naweza kusema tofauti.
Ndio.
Ziko nne hapa. Hebu tuambie moja moja hapa.
Asante. Hii ni pasipoti ya kawaida ya raia wa kawaida ambaye anapewa raia wa kawaida.
Ya raia wa kawaida.
Lakini hii hapa ni pasipoti ya kiutumishi ambao wanapewa viongozi waandamizi wa kiserikali ili kuweza kuwasaidia pale wanaposafiri nje ya nchi kutimiza majukumu yao ya kikazi. Lakini hapa ninayo pasipoti ya kidiplomasia. Hii ni kwa ajili ya wale wote ambao wana hadhi ya kidiplomasia pamoja na mabalozi wetu wanaowakilisha Tanzania nje ya nchi na familia zao, lakini pamoja na wale wengine wote viongozi ambao wana hadhi za kidiplomasia ikiwa na waheshimiwa wabunge na wengineo. Hapa nina nasema kama ni pasipoti maalum ya kidiplomasia. Hii ni kwa ajili ya viongozi wakuu wa nchi.
Sawa sawa. Pasi zetu nikiziangalia za kusafiria hazijaonyesha, zimeonyesha kwamba ni East African Community, United Republic of Tanzania. Hii United Republic of Tanzania ndio inaonyesha kwamba hii pasi ni imetoka Tanzania. Nini mnadhani kwamba faida hii ya kuwepo kwa pasi hii ya kusafiria ya Afrika Mashariki? Inawezekana kuna bado elimu haijatolewa ya kutosha kuhusiana na pasi hizi za Afrika Mashariki, kwa sababu kuna mtu anaweza akauliza kwa nini niwe na pasi ya kusafiria Afrika Mashariki wakati tayari nina pasi ya kusafiria ya kwangu ya Tanzania? Kwa nini niwe na pasi hii na nisiwe na hii, na hii mwisho ya Afrika Mashariki mwisho wake ni wapi? Yaani hizo ni miongoni mwa maswali ambayo yanaulizwa. Sasa nini hasa faida za hii pasi ya kusafiria ya Afrika Mashariki?
Asante. Nieleweke tu kwamba hii ni pasipoti mpya ya Tanzania yenye muonekano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Faida yake ni kwamba kama nilivyosema kwamba tulikuwa na pasipoti ya Afrika Mashariki ambayo kwa sasa hivi haipo, ambayo mwenye pasipoti hii alikuwa anaweza kuitumia Pale tu anaposafiri katika nchi hizi tano za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa kuwa na pasipoti hii inamruhusu mwenye pasipoti kuweza kusafiri nchi zote duniani. Lakini kikubwa zaidi kama nilivyokuwa nimesema kwamba kwa sababu inabeba muonekano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu kwa sasa hivi muonekano wa pasipoti hizi zitakuwa ni sawa sawa katika nchi zote za tano za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama pasipoti hii ya kawaida, kwa hiyo raia wa Tanzania wa kawaida atakuwa na pasipoti yenye muonekano huu, hali kadhalika Uganda, Kenya, rangi zote zitakuwa zinafanana. Niseme tu faida ni kwamba pale wanaposafiri nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki duniani kokote anakokwenda, kwamba sasa inamwezesha Mtanzania huyu kuweza kupata msaada wa kikonsula mahali popote katika ubalozi wowote, nikimaanisha kwamba balozi zile ambazo ziko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, hata pale ambapo ubalozi wa Tanzania haupo, lakini kwa kuwa na pasipoti hii unaweza ukaingia katika ubalozi wa Kenya, kwa kuwa na pasipoti hii unaweza ukaingia ubalozi wa Uganda, Rwanda na kadhalika, na kuweza kupata msaada pale dharura inapopotea, ikiwepo kwanza kuweza kurejeshwa nyumbani pale hali ya dharura inaweza kutokea. Lakini vile vile inabeba sasa taswira ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa utambulisho wa raia wake wanapokuwepo nje. Kwa hiyo inajenga sasa umoja wa raia hawa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanapokuwepo nje ya mipaka ya nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Hii ni pasi ya raia wa kawaida wa Tanzania, hii ya blue.
Ndio.
Hii pasi imeandikwa hapa East African Community. Kwa hivyo hii rangi hii ndio itakayotumika kwa raia wa Kenya, raia wa Uganda, nchi wanachama wa Afrika Mashariki.
Sahihi. Sahihi.
Rangi hii ya blue.
Rangi hiyo.
Na kitakachotofautisha ni hapa chini kuandikwa kama ni Uganda ama ni Kenya ama ni Tanzania ama vinginevyo.
Ni Tanzania, ni sawa sawa. Ndio.
Mnadhani mmefanikiwa kiasi gani kuelimisha wananchi kuhusu hili?
Kwa kiasi kikubwa tumepiga hatua, na ndio maana huwezi kuona zogo kama liliweza kutokea katika nchi jirani, kwamba Watanzania tumewaelimisha, wameelewa kwamba kwa kuwa na pasipoti hii unaweza ukaitumia mahali popote duniani na faida zake ni nyingi kama nilivyoweza kuzielezea. Ndio.
Kwa hivyo hakuna utofauti kwamba mtu anaweza kuwa na pasi mbili za kusafiria. Hakuna pasi ya Afrika Mashariki peke yake, haipo.
Pasipoti ya Afrika Mashariki haipo kwa sasa hivi.
Haipo. Ila ipo pasipoti ya nchi moja ambayo inasimama kwa nchi zote wanachama.
Badala yake inasimama nchi moja. Ndio.
Aha, sawa sawa. Kwa sasa hivi mna mpango gani sasa katika kuwezesha zaidi na kwa kushirikiana na nchi wanachama labda kuwezesha zaidi raia kuelewa, kwa sababu umuhimu wa pasi hizi za kusafiria bado ni mkubwa, lakini bado unaonekana watu wengi bado hawajaelewa haswa ni kwa kiwango gani au kwa vipi anaweza kuitumia. Kumekuwa na dhana tofauti tofauti nyingi tu. Mnafanya nini sasa kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anayekuja kupata pasi hii ya kusafiria anaelewa maana ya pasi hii kwa maandishi yaliyoandikwa na matumizi na upana wa matumizi yake?
Asante kwa upande wa Tanzania kwamba tunajitahidi kuendelea kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa kuwa na pasipoti hizi za Afrika Mashariki kwa kueleza faida zilizopo katika pasipoti hii, na tunakwenda vizuri tu, na ndio maana hapa tunapozungumza zaidi ya Watanzania 50,000 tayari wameweza kupewa pasipoti hizi, wale ambao wameweza kukidhi vigezo ambavyo vimewekwa. Kwa hiyo nasema kwamba elimu tunaendelea kuelimisha na wananchi wanaendelea kuelewa zaidi juu ya umuhimu wa kuwa na pasipoti hizi za
Sasa hizi za kwetu tayari zimeandikwa Uganda, ndio huko tayari sokomoko limekuwa kama hivyo. Hatujui nchi nyingine wanachama hali itakuwaje. Kama wakigoma kutumia inakuwaje? Tutalazimika kubadilisha hizi ama ndio tutaziacha kama zilivyo?
Hapana, pasipoti hizi bado tuna kwa sababu ni makubaliano kama nilivyokuja sema kwamba pasipoti hizi zimeanzishwa chini ya mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nasema kwamba hii bado ni pasipoti ya Tanzania yenye muonekano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo bado Tanzania ni pasipoti ya Tanzania, lakini yenye kubeba muonekano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo hakuna madhara yoyote kwamba Watanzania wataendelea kuzitumia mahali popote duniani. Na tumeshasambaza taarifa hizi na dunia mzima, tumeshawapelekea kwamba hii sasa ndiyo inatambulika kwamba ndio pasipoti ya Tanzania, na hatujapata tatizo lolote, wananchi wetu wanaendelea kusafiri salama.
Mna program zozote za kuelimisha zaidi kuhusu hili?
Tunatumia forum mbalimbali tunavyozidi kuzipata katika vyombo vya habari, katika maonyesho mbalimbali tunapofika kwa ajili ya kuweza kuelimisha, kutoa elimu kwa umma juu ya umuhimu wa Watanzania kuwa na pasipoti hizi mpya za Tanzania za kielektroniki.
Umeniambia takriban watu 50,000 zaidi ya 50,000 wamekwisha pata pasi za kusafiria.
Zaidi ya 50,000 wa Tanzania pasipoti hizi.
Changamoto kubwa katika hili ni nini kwa hivi sasa?
Changamoto ilikuwa ni Watanzania kwa sababu hitaji muhimu la kuwa na pasipoti hili ilikuwa ni kitambulisho cha taifa.
Kwa hiyo wapo Watanzania ambao walikuwa wanaona kwamba kuwa na kitambulisho cha taifa walikuwa hawajazingatia sana kuweza kuwa na vitambulisho hivi. Kwa hiyo wanapokuja idara ya uhamiaji tuna lazima sasa kwamba wawe na vitambulisho hivi vya taifa. Kwa hiyo wengi mwanzoni tuliweza kupata changamoto hii kwamba wengi walikuwa hawana vitambulisho vya taifa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda au mwamko unakuwa ni mkubwa zaidi na watu wanakwenda katika ofisi za NIDA kwa ajili ya kuweza kupata sasa vitambulisho hivi ili iwezeshe kuweza kupata pasipoti hizi mpya.
Shukran sana Ally Mtanda, nikushukuru sana kwa kuwa nasi na tukukaribishe tena wakati mwingine.
Asante sana.